Baba Fatima, Bilali akagonga mlango wa Bibi Fatima. Faqalat, Bibi Fatima akauliza, man fil babi, nani yuko mlangoni? Faqala, akajibu, jituka liqadhibi rasulillah, jituki liqadhibi rasulillah, nimekufuata kwa ajili ya ile fimbo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat Fatima, Fatima akasema, ya Bilal, ma yasnau abi bilqadhib, baba yangu atafanyia nini hiki kifimbo? Wewe umetumwa uje uchukue, baba yangu anataka kwenda kukifanyia nini? Jibu lake likoje? Faqala ya Fatima, inna abaka yu'ti alqisasa min nafsihi, baba yako leo anatoa kisasi chake mwenyewe. Faqalat Fatima, Bibi Fatima akasema kumwambia Bilali, ya Bilal, man alladhi yatibu qalbuhu an yaktasa min rasulillah, ni nani moyo wake unashuarika kwa kumlipiza kisasi mtume wa Mungu? Nani huyo? Kwanza nataka mjue. Fa akhadha Bilalu alqadib, Bilali akachukua kile kiboko. Wadakhala almasjida, akaingia msikitini. Wadafaa alqadhiba ila rasulillah, kile kiboko akampatia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Warasul dafaahu ila Ukasha, Mtume naye akampatia Ukasha kile kiboko. Haya bwana Ukasha, kiboko hiki hapa, kile nilichokupiga nacho kule ndio hiki hapa. Falamma nadharahu Abu Bakar wa Umar qama. Nilikwambia hawa mabwana hawatakubali hawa kwamba wewe umpige mtume na wao wapo, hawatakubali. Alipoona Saidina Umar, alipoona hivyo Saidina Abi Bakar ni Siddiq, walisimama. Waliposimama wakasema, ya Ukasha, nahnu baina yadaik, Ukasha, sisi tuko hapa mbele yako. Faktasa minna wala taktasu minan nabii, hicho kisasi lipiza kwetu, usilipize kwa mtume. Maona heshima hii, hii heshima ya mtu na mtume wake, hataki aguswe hata na kitu kidogo cha kumkera mtume, hakipewi nafasi hicho kitu. Kama unataka kulipiza kisasi, haya Abubakari niko hapa, Omari niko hapa, hicho kiboko chako kitumie, lakini mtume wa Mungu usimguse. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia iquda, nyie kaeni. Anamwambia Abubakar na Omar, kaeni. Qad arafa Allahu ta'ala makanakuma, Mwenyezi Mungu anafahamu, Mwenyezi Mungu ameshajua nafasi yenu kwamba nyie mna nafasi gani kwangu. Mungu kishajua tayari yale mahaba yenu na huzuni yenu, Mungu kishaijua tayari, nyie kaeni. Faqama Aliyu radhiyallahu anhu, akasimama Saidina Ali. Faqala, akasema ya Ukasha, ana fil hayati baina yaday nabii alayhi salatu wassalam, mimi katika kipindi changu cha uhai mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yatibu qalbi an taktasa min rasulillahi alayhi salatu wassalam, moyo wangu hautakuwa radhi. Ali anasema moyo wangu hautashuarika kulipizwa kisasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha dhahari wa batni, haya mgongo wangu huu hapa, tumbo langu hili hapa. Kama unataka kupiga mgongoni au unataka kupiga tumboni, haya vitu vyote viko hapa. Faktas minni biyadik, Nilipize kisasi mimi kwa kutumika mkono wako. Wajlidni biyadaik, na unipige viboko mimi kwa mkono wako. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, ya Ali, qad arafa Allahu makanaka wa niyyatak, Mwenyezi Mungu subhana ameijua nafasi yako kwangu na huruma yako, lakini pia Mwenyezi Mungu ameshaijua nia yako ni nini. Faqama Alhasan wal Husein, wakasimama wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimtetea babu yao, bado vijana vibarobaro, lakini wana mahaba makubwa sana na babu yao na wanafanana na babu yao sura, mwendo, na hata ile harufu. Maki kila mtu ana harufu, asi ile harufu ile yao inafanana na harufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliposimama, faqala, wakasema, ya Ukasha, alasta anta taarifna anna sibta rasulillah, hivi wewe Ukasha hutujui sisi kwamba ni wajukuu wa Mtume? Swali zuri sana hili. We hutujui sisi kwamba ni wajukuu wa Mtume? Maana yake ni nini? Maana yake kama humjui Mtume, basi sisi ndo damu yake na tuko hapa mbele. Hivi inakubalika vipi damu ya Mtume iko hapa afu Mtume apigwe? Ni jambo lisilokubalika. Wajukuu wamesimama, wanamwambia Bwana Ukasha, walqisasu minna kalqisasi min rasulillah, kulipiza kisasi kwetu sisi wajukuu ni sawasawa kama umemlipiza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndio sisi na sisi ndio yeye. Sasa ukilipiza kisasi kwetu sisi imekwenda sawasawa. Faqala sallallahu alayhi wasallam lahuma, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwaambia wajukuu zake kwamba iquda ya qurrata aini, vipenzi vya macho yangu kaeni. Thumma qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ya Ukasha, kisha Mtume akamwambia Ukasha, idribu in kunta dhariban, na kuomba sasa nipige kama ikiwa kweli umeamua kunipiga. Watu wote wamekalishwa chini, amebakia Ukasha na Mtume tu. Sasa Ukasha anaambiwa haya, sasa bwana, nafasi ni yako, kama ni kweli umeamua kunipiga, haya, mwili huu hapa, piga. Faqal Ukasha akasema, ya Rasulallah, darabtani wa ana ar an thawbi, wewe ulivyonipiga mimi nilikuwa mtupu, sina nguo. Sasa wewe umevalia nguo, toa nguo hizo. Fakashafa Rasulullahi an thawbihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu akafunua nguo yake. Haya, nimeshafungua nguo tayari, nipige ile sehemu unayotaka iwe wazi. Fasaha almuslimun, Waislamu wakapiga makelele hapo sasa. Wewe unamvua nguo mtume wewe, wewe Ukasha wewe. Wallahi, kama ingelikuwa mtume asingewakataza watu hapa, Ukasha ingekuwa ni mfano katika dunia, jinsi alivyokuwa angefanywa na maswahaba, ungekuwa ni mfano, ni tukio alijawahi kutokea, ndio lingetokea siku hiyo. Fasaha almuslimun, Waislamu wakapiga makelele bilbuka, kini wanalia. Falamma nadhara Ukasha ila bayadhi jismi rasul, wakati Ukasha alipoona ule weupe wa nyama ya Mtume, sababu Mtume ni arabiyun kurashiyun abyad laun, Mtume alikuwa ni mtu mkurashi, tena rangi yake nyeupe. Alivyoona ile sehemu imefunguliwa ni nyeupe inavutia, inkaba alaihi, inkaba alaihi, akamvamia Mtume. Alipomvamia Mtume, wakabbala dhaharahu, akaenda kambusu Mgongo wake, kaubusu mgongo wa Mtume. Waqala, akamwambia fadaka ruhi ya Rasulullah, anamwambia Mtume hivi, roho yangu ni fidia kwako Mtume, kwamba mimi kufa kwa ajili yako Mtume niko tayari, sio kukulipiza kisasi. Kulipiza kisasi ile tabaruki ndio alikuwa anaitaka Ukasha, kwamba mwili wake na mwili wa Mtume vikutane hivi, vigusane, au mdomo wake umbusu Mtume, uguse ngozi ya Mtume. Hiki ndicho alikuwa anakilenga Ukasha, na anajua kwamba kama si mimi nitatangulia kufa, Mtume akitangulia kufa ndo nimemkosa. Sasa leo leo unatakiwa uanike ungali jua lipo, eh? Jua likishaenda tena huanikiki huo. Naam, lakini muda ushafika, lakini maneno ni matamu. Faqala alayhi Waqala fadaka ruhi ya Rasulallah, man yatibu qalbuhu an yaktasa minka ya Rasulallah, ni nani mtu ambaye moyo wake utashuarika, moyo wake utafurahia kukulipiza kisasi wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa innama fa'altuhu rajaan an yamassa jismi bijismika sharifi, lakini mimi nilichokifanya ni kutarajia kuwa mwili wangu uguse mwili wako, tena mwili wako wewe mtume sharif, mwili wako ni mtukufu. Kwa hiyo mwili wangu mie ukigusa tu mwili wako wewe mtume, mimi ninaridhika na moyo wangu unashuarika. Wayahfadhani rabbi bihurmatika minan nar, na Mwenyezi Mungu anihifadhi mimi kutokana na moto kwa heshima yako bwana mtume. Kumbe vile waliobahatika kuushika mkono wa mtume hivi, waliobahatika kuushika mkono wa mtume hivi, hata kama ikiwa ni usingizini, ukibahatika kushika mkono wa mtume tu, wewe fil janna na kwenda peponi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hapa ndio unajua manzila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefikiaje. Sasa hawa ni wale sahaba ndio wanaomshika mikono na kumbusu, mpaka wengine wanachukua maji ya kutawadhia, yale maji yanayotawadha mtume yale yanatiririka chini, watu wanaichukua yale maji, wengine wanakunywa, wengine wanajipaka, wengine hivyo. Ni kutafuta nini? Ile tabaruki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii tena wake zake mtume, wake zake mtume ndio anagaragara nao hao, hawa wote wanakwenda peponi, hawa ummahatul mu'minin. Mtu mwingine anachonga mdomo kuwatusi na kuwasema vibaya wake wa mtume, wakati wake wa mtume wote wana tiketi ya kuingia peponi. Yani hiyo haina ubishi kwa wao tu kumridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu, wao kukutana ngozi zao na ngozi yake zimekutana, hawa wote wanaingia peponi hawa. Tusimamie hapa eh? Insha Allahu taala, kesho tutakuja kuendelea. Faqala alayhi salatu wassalam, masha Allah. Allahumma ghnina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafiya wa akrimna bitaqwa. Sallallahu.